Wakati maelfu ya Watanzania wengi wakiendelea kuimalizia kuisherekea birthday ya Diamond ambayo imegusa maelfu ya watu kwa misaada ambayo waliitoa hasa kwa wakazi wa Tandale, lakini pia kwa maelfu ya Watanzania ambao walisapoti kitendo ambacho Diamond alikifanya baada ya kutoa misaada mingi eneo la Tandale jijini Dar es Salaam, ambalo kiuhalisia ndio eneo ambalo yeye Diamond Platnumz alizaliwa na akakulia hapo. Lakini pia kwa upande mwingine watu wengine wameguswa na story ambayo Diamond aliweza kushare na ikawapa moyo kuweza kuona kwamba wanaweza wakafikia malengo yao licha ya changamoto ambazo wanazipitia, kwa sababu Diamond aliweza kushare changamoto ambayo yeye alizipitia. Lakini upande wa pili wa shiringi watu wamekuwa wakiongelea kitu kingine ambacho kuna mrembo anayefahamika kwa jina la Kim Nana ambaye ameonekana akiwa karibu sana na Diamond maeneo mbalimbali, na watu wakasadiki kwamba wakaanza kuhisi kwamba inawezekana mrembo huyu akawa ndio anatoka kimahusiano na sasa hivi na Diamond. Mara ya mwisho Diamond alikuwa akifahamika kwamba akiwa kwenye mahusiano na mzazi mwenzie Hamisa Mobetto, na baada ya hapo alionekana kugombana kutokana na issue ambayo ilikuwa ikisadikika ni ya ushirikina, ambapo kuna voice note zilisambaa zikidaiwa kuwa ni za Hamisa pamoja na mama yake wakipanga kumroga Diamond. Na baada ya hapo kukawa kuna hali ya sintofahamu kati ya warembo hao, kati ya Diamond pamoja na Hamisa. Lakini baadaye Diamond kupitia interview aliyofanya na Wasafi TV alidai kwamba yeye hana mwanamke kwa hivi sasa. Lakini licha ya hivyo kulitokea na clip ambayo kakake wa Diamond Ricardo Momo alikuwa akimnadi Diamond kwamba hana mpenzi, kwa hiyo watu wachangamkie fursa hiyo. Inawezekana hivi sasa mrembo huyu ambaye anaonekana na Diamond ndio mrembo ambaye aliweza kudondokewa na bahati hiyo ya kuwa na Diamond baada ya kuonekana kwamba Diamond hana mtu ambaye yuko naye karibu, ambaye anafaa, ambaye Diamond mwenyewe aliconfirm. Licha ya kuwepo kwa story mtandaoni, mrembo huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akimposti sana Diamond na hiyo kuleta maswali zaidi. Lakini pia cha zaidi ni kwamba hata kwenye party ambayo Diamond aliifanya hivi jana, Yachi Party, mrembo huyo alionekana wakiwa karibu sana na Diamond wakikumbatiana kimahaba na wakifanya vitu mbalimbali ambavyo mara nyingi vinadaiwa kufanywa na wapenzi. Kwa hiyo mrembo huyu hapa ameanza kuongelewa mtandaoni kwa kasi ndani ya wiki hii hapa, kuonekana na ukaribu kwa sababu ya ukaribu wake wa Diamond, na kile watu wanadai kwamba inawezekana huyu ndo anayetoka na Diamond kimapenzi hivi sasa. So toa comment yako hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe channel hii hapa, lakini pia usiache kushare kwa rafiki yako naye aweze kutazama video hii hapa.